Hii hapa ni kona ya Mswazi. Mimi naitwa Msafi _47 aka Baba Lao. E bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kumzuka sana. Lakini leo tuko maeneo fulani ambayo ni kibabe sana na kujua mengi sana ambayo uyafahamu. Mimi naitwa Msafi as I told you before. Mambo vipi mzee?
Baridi vipi?
Kama kawa. Inakuwaje mzee?
Oa sana tu.
Eh sana eh. Kibabe sana. Eh bwana. Wewe mimi nataka nikuulize swali moja kidogo dogo dogo tu. Hivi ukiachia mbali swala la nanasi kutoa sukari, hivi kuna tunda gani jingine linatoa sukari?
Miwa.
Miwa.
Eh.
Au sio? Au sio? Ukiachia mbali mzee, nanasi kutoa sukari, ni tunda gani ambalo linatoa sukari?
Ah, bado tu sukari nyingine da, bado sijalipata vizuri.
Hujalipata? Hujalipata.
Labda kujifikiria ndo. Kujifikiria ndo unaweza kulipata vizuri, lakini sasa hivi bado sijafikiria.
Oya, na ukifikiria mbali kwa wewe unaonaje?
Ah, papai mzee.
Papai.
Ya.
Papai kabisa.
Papai linatoa sukari mzee.
Au sio?
Ya.
Eh bwana, kama ulikuwa ufahamu, ukiachia mbali nanasi kutoa sukari, ni nini nimesema?
Mimi hapa. Embe.
Embe. Bwana, mimi nataka kufungueni au sio mzee? Kusema nimekwama au sio? Au sio? Ukiachia mbali nanasi kusema kwamba natoa sukari itakuwa ni uongo. Tunda unatoa sukari ama mmea unatoa sukari ni mua, au sio? Sema nimekwama, sema wote kwa pamoja ambao uko pamoja.
Tumekwama, tumekwama.
Tusogee kwa pamoja, tusogee. Oya, oya mzee. Sogea huko mzee.
Pamoja.
Eh bwana, tumekwama au sio?
Ya, tumekwama mzee.
Hebu semeni kwa pamoja mzee, shika mic useme hapo.
Bwana, tumekwama mzee.
Tumekwama mzee.
Tumekwama sana mzee.
Tumekwama, tumefeli.
Ya.
Ila mwanangu mshaelewa. Bwana, bado tuko na neno la gurudumu la kibabe sana. Mimi Msafi za toy before. Mzuka sana kibabe. Hivyo utaelewa nini ambacho mimi nazungumza kwa sababu tuko pamoja kwa muda mrefu sana. Nipo na Wanyamwezi sana. Au sio? Mambo vipi mzee?
Ah, fresh tu mzee.
Bwana ni aje?
Baridi bwana.
Bwana ni aje?
Imesomeka hiyo.
Imesomeka. Unaitwa nani mzee?
Ah, mimi naitwa Bakari.
Unaitwa Bakari. Bwana Bakari, uko mzuka sana.
Ah, ile ile.
Hivi mzee, mimi na swali moja dogo tu.
Yeah.
Hivi Australia ipo kwenye bara gani Afrika?
Nini?
Australia.
Bara la Asia.
Ipo kwenye bara gani?
La Asia.
Australia. Au sio?
Yeah.
Umeshani vibaya sana, au sio? Kibabe sana. Hivi mzee, unaitwa nani unasema?
Sare.
Saleh. Saleh, songegeuka hivi kidogo tuwe pamoja, au sio? Tugeuke tuwe pamoja, au sio? Saleh. Tukisema kwamba kuna maziwa, au sio? Kuna maziwa mtindi, kuna maziwa ya nini? Fresh, au sio? Hivi ni ng'ombe gani anatoa maziwa mtindi?
Yaani ng'ombe anatoa maziwa fresh na mtindi yote mmoja.
Serious? Kabisa.
Kabisa.
Basi sema nimekubali afu nimeshine.
Nimekubali afu nimeshine.
Mzuka sana. Bwana, ufahamu tu kwamba ng'ombe anatoa maziwa fresh ndio ng'ombe anatoa Kibabe sana.
mtindi.
Bado tuko na mnyama huku, Mnyamwezi mmoja huku tunapiga naye story mbili tatu ambaye naye ni mmoja, tusije tukasema kwamba tunamtenga au ni aje. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Juma.
Unaitwa?
Juma.
Juma. Potato ni nini kwa Kiswahili?
Ni potato. Nyanya.
Nyanya. Sure.
Yeah.
Potato. Nyanya. Hebu ashika mic ambie ni nyanya mzee. Potato ni
kitunguu.
Potato?
Kitunguu.
Sio nyanya tena.
Sio nyanya. Kitunguu.
Basi sema nimekwama mzee.
Nimekwama.
Ila waambie kwamba wewe unajua potato ni Kitunguu, sio nyanya.
kitunguu. Sio nyanya.
Potato ni kiazi mzee.
Kiazi.
Au sio? Wanasema nimekwama.
Nimekwama.
Tazama kule.
Nimekwama.
Au sio?
Yeah.
Bwana, bado tuko na Wanyamwezi hapa kati ambao wataenda kutuambia mlima tatu. Tunamalizana mzee huyu hapa, mzee baba the baba lao.
Yaani kwa mfano kama mimi. Ya, kwanza naomba nikaoshie kwa sababu hapa niko dili hapa na hii kichwa. Kwani kuna swali gani kwa niuliza ambalo la kizushi hapa?
Swali la kuzushi na kuuliza wewe. Draft inaitwaje kwa Kiswahili?
Mimi mgeni hapo sijui.
Hujui? Ila si unacheza draft mzee?
Sawa, sijui kwa Kiswahili inaitwaje? Bao au? Kwa Kiswahili inaitwaje mimi sijui, nimekwambia.
Hujui. Basi kubali kwamba umekwama. Tazama kule, nimekwama.
Sikubali kwa sababu nikubali, sijakwama.
Sasa kwa nini hujakwama alafu hujajua kama draft inaitwaje kwa Kiswahili?
Sasa ukaoshe mzee baba.
Ukaushe. Basi waambie usisahau kusubscribe.
Subscribe ndo kama hivyo yani.
Usahau?
Amazing yani.
Usahau kufanyaje?
Amazing yani.
Kusubscribe.
Amazing yani.
Au sio?
Imeisha hiyo.
Ama nini? Kibabe sana. Usisahau kusubscribe, inakuwa mzuka sana. Supply ya kinyama. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Selemani aka Mnyasa Boy.
Selemani aka Mnyasa Boy.
Aka Mnyasa Boy. Mnyamwezi kutokea pande za Handeni Tanga.
Pande za Handeni Tanga.
Mnyamwezi mmoja hivi.
Bwana, mimi na swali moja dogo tu kwako mwanangu.
Kaka.
Au sio?
Yeah.
Hii hapa inaitwaje kwa Kiingereza hii niloishika?
Kiingereza inaitwa Mike.
Mike. Sema nimekubali afu nimeshine.
Wa, leta nishika sasa. Nimekubali alafu nimeshine Kinyamwezi.
Ama nini?
Yeah.
Bwana, bado tuko na Wanyamwezi mtaa huku huku, naenda kulea mengi sana ambayo wafahamu ama unaweza kutaka kuyafahamu sana. Mimi ndo msafi as I told before, kimzuka mzuka, kisafi safi. Bwana, tumeongea pamoja?
Yeah, bado.
Ah, bado eh? Au sio? Unaitwa nani?
Bwana polisi hapa.
Unaitwa?
Polisi.
Polisi. Sasa ipo daraja ngapi Simba?
Ya, bwana sijui blaza.
Sasa kwa nini unavaa t-shirt? Wewe si shabiki kindakindaki?
Sio sana bro, lazima tunaifagilia tu.
Au sio? Kabisa.
Ya, mimi naipenda Simba. Sema ndio hivyo harakati mingi si unajua. Yani sifuatili hivyo kwenye mambo ya madaraja na nyinyi sema ikicheza tunaipigia piga hapo.
Sasa mimi na swali moja dogo tu.
Ndio.
TV inaitwaje kwa Kiswahili?
TV. Television au
Television. Waambie Wanyamwezi, waambie kwamba kule television.
Niwaambieje?
Shika shika shika, waambie TV ni television. Yaani waeleze kindakindaki.
Yeah, yani TV ma bro au masista au wanangu. TV ni television.
Bwana, TV ni television.
Television. Yeah.
Kinyama mzee.
Yes.
Ila TV na kufungua kibabe au sio?
Sawa.
TV ni runinga Kiswahili.
TV ni runinga.
Runinga.
Ah, poa bro bwana, tulikuwa hatujui bwana.
Au sio? Ah, tuelewe au sio? Ila hatujakwama, ila ndio hivyo hivyo, tunajua maisha ndio yanaendelea.
Ni kweli bro.
Waambie usisahau kusubscribe.
Ya, tumwambieje?
Usisahau kusubscribe.
Sasa si kama tujasoma tunakuaje kwenda kuongea hapo tunaweza tukatereza hapo.
Hamna kawaida mwenyewe. Kawaida tu. Hebu sema tu, wewe usisahau kusubscribe.
Tusemeje? Tusisahau.
Wewe mzuka sana. Uko na Nasi Mlai the baddest and hottest. Habari yako brother?
Kama vipi?
Bwana brother, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea katika maeneo tofauti tofauti. Changamoto huku ni nini labda?
Huku ni upatikanaji wa riziki tu. Kama hujaweza kujichanganya, ina maana hata wewe huwezi pata riziki. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu mwanaume lazima uhakikishe kwa siku unapata riziki wewe pamoja na watoto.
Au sio?
Hiyo ndio changamoto mimi ninayoiona huku ambayo ipo. Sababu hakuna mjomba wako huku wala shangazi ambaye atakugaia hela matumizi.
Kabisa. Kwa mjini unakwambia mjini shamba akili.
Mjini hapa akili baba, kama una akili hapa unafeli.
Ama nini?
Mwanangu hivyo.
Sasa brother, mimi niko na swali moja tu dogo ambalo siku nyingi sana linanitatiza mimi mwenyewe, linanitatiza kwamba najiuliza maswali mengi nashindwa kupata jibu. Hivi neno darasa limetoka katika lugha gani?
Darasa. Darasa. Alo, mimi sifahamu, japo mimi nilivyoanza kukua nimesikia tu nenda darasani, nenda darasani. Kwamba limetoka kwenye lugha gani? Sijawahi fanyia utafiti. Nisikudanganye.
Na utamani hata kujua? Utamani?
Kwa ninavyoelewa mimi sikutamani kujua kwa sababu najua darasa ni viwango kama nilivyojifunza shule, darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo najua ni moja kati ya viwango. Ila ukiniambia limetoka kwenye lugha nani gani? Hapo hapana, sijui.
Waambie sasa Watanzania kwamba mimi sitaki kuelewa, sitaki kujua nini, kwa sababu nishajua basi natosha, ni darasa darasa.
Mimi nataka kujua tu na nilichoelewa mimi darasa ni viwango, darasa la kwanza, la pili, la tatu. Hayo mambo mengine mimi sikutaka kujua kwa sababu shida yangu kama darasani ilikuwa ni elimu.
Au sio?
Yeah.
Basi mimi nakufungua akili, au sio?
Aha.
Darasa limetoka katika lugha ya Kiarabu, limetoka katika neno madarasati.
Madarasati.
Ile sehemu ambayo wanapelekwa vijana mbalimbali kusoma, neno la Qur'ani ndio sehemu pekee ambayo limetoka neno la darasa.
Okay. Darasa. Sasa umenipa elimu kwa sababu si kila mtu ana elimu na viwango vyake vya kuelewa.
Okay.
Kwa hiyo wewe ndio umenielekeza leo kwamba darasa imetokea kwa neno la Kiarabu madarasati, si ndio?
Sawa sawa. Basi waambie Wanyamwezi na watu wengine, ndugu zako, marafiki mbalimbali, wasisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Shika mic.
Okay, watu wangu wa pande za kwa Lukonge, Michungwani, Segera hapo wote msisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama kawaida. Au si ndio mtu wangu?
Mzuka sana mzee, ama nini? Ufahamu tu kwamba Kiswahili ni kipana, lakini vile vile Kiswahili kina chimbuko la lugha mbalimbali ambazo zimeingiliana katika neno la Kiswahili. Kiswahili siku zote ni kitu ambacho kinaweza ukakiona kama ni kitu cha kawaida, lakini ukawa ufahamu. Twenzetu kufahamu spinach. Spinach naitwaje kwa Kiswahili?
Fresh fresh.
Naitwa brother nani?
Naitwa brother Steve.
Steve. Steve.
Mzee wa kopi.
Mzee wa Sasa brother Steve, mimi nataka nijue spinach inaitwaje kwa Kiswahili?
kopi.
Spinach.
Spinach, mimi najua kama spinach mboga ya Kiswahili sielewi.
Kwa lugha ya Kiswahili uelewe. Kwa hiyo nikufungue akili labda.
Yeah.
Ila kwanza kabla yote sema nimekwama.
Nimekwama kidogo lakini sio sana kwa sababu mambo ya Kiswahili yanakuwa kidogo magumu tofauti na Kiingereza.
Okay, so kesho la deni. Spinach tutazame kule alafu tuwaeleze wa Tanzania. Spinach inaitwa Chinese.
Mimi najua spinach na Chinese ni vitu viwili tofauti.
Niambie Chinese unaijuaje wewe?
Chinese naifahamu kama yani ni majani fulani yana upana fulani hivi, si ndio? Lakini spinach sawa, majani yake yanakuwa ni mafupi, sio marefu kama nani.
Ndio unavyofahamu wewe. Na unaona uko perfect.
Niko sawa kabisa sababu ni tofauti kabisa spinach na Chinese.
Kama unaona kabisa hujakosea hata kidogo yani.
Yani Sawa kabisa, yani niko vizuri kabisa sababu spinach na hiyo nini?
perfect kabisa. Spinach na Chinese.
Na Chinese ni tofauti
kabisa.
Kama vile viazi vitamu na viazi mviringo.
Mama anaweza kutusaidia hapo? Au sio?